Bwana, mambo vipi Mtanzania, mambo vipi mwana Dar es Salaam, mambo vipi ambaye unatazama UhondoTV. Moja kwa moja hapa nipo ndani ya dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Leo hii tukiwa tunaadhimisha mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan madarakani, na tunashereheshwa na burudani ya mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara ambayo itapigwa majira ya saa 1 za jioni kati ya wenyeji Dar es Salaam Africans wakiwakaribisha Kinondoni Municipal Council ambao ni KMC. Nazungumzia hivyo, imebidi ije Kiingereza tu nami niweze kuitangaza Kiingereza, lakini ndivyo ambavyo ilivyo. Leo hii mtanange huu ambao unakwenda kupigwa, mechi ya kwanza ilipigwa kule Songea na KMC ya Kafa. Sasa leo sijui itakuwaje, nini ambacho kitatokea ndani ya dimba la Mkapa. Dakika 90 ndizo ambazo zitazungumza hapo baadaye, lakini sisi kwa sasa tunavyo vingi sana vya kuweza kujuza, kuhakikisha kwamba tunakupa zile taarifa, update na kila kitu ambacho kinaendelea kutokea hapa katika uwanja wa Mkapa, kwa sababu kuna vingi sana ambavyo vinasherehesha siku hii ya leo bado kabla ya mechi hiyo ambayo itapigwa hapo baadaye. Karibu, tutazungumza na wadau mbalimbali, mashabiki na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kutokea hapa ndani ya dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Top Scorer Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Manuel Chazi, nikijimwamua kwa uzuri kabisa hapa ndani ya dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Kaa karibu na UhondoTV.
Sasa.
Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Almasi.
Tokea pande za wapi hapa?
Natokea Temeke hapa.
Naona umeshaingia mapema mapema kabisa kushuhudia burudani.
Mapema tuna jambo letu hapa, unajua tena hatutaki kuchelewa.
Leo mapema kabisa.
Leo mapema tumejipanga, tuna shughuli yetu hapa, tunaadhimisha mwaka mmoja wa Mama Samia kukaa madarakani, alafu tumpe burudani. Mechi na KMC tuwapige magoli ya kutosha hapa, tujikite kileleni zaidi.
Bwana, shughuli vipi leo? Shughuli haiwezi kuwa ngumu, inaonekana kama ngumu ngumu fulani hivi shughuli ya leo.
Brother, sisi ndio tuko nyumbani. Kwa hiyo sio wanyonge. Kama tuliweza kuwapiga wakiwa kwao, wanawezaje kutupiga sisi kwetu? Sisi leo yani hapa wajiandae tu kwa ajili ya kulala mapema tu yani.
Imeonekana kama mechi za Yanga hapa katika dimba la Mkapa msimu kama ngumu ngumu hivi kuliko hata za mikoani. Iwe wapi wasiwasi leo?
Unajua mechi nyingi za Dar es Salaam zinakuwa kidogo na changamoto kwa sababu hapa ndio makao makuu unajua. Serikali iko hapa, TFF iko hapa, bodi ya ligi iko hapa. Kwa hiyo na wale wadau wenzetu wa upande wa kushoto wako hapa. Kwa hiyo macho ya watu wengi yanakuwa yako pale. Kwa hiyo unakuta timu pinzani nao inapata hype kidogo, waamuzi wanapata pressure, lakini mwisho wa siku tunapata matokeo.
Tunatetema
Tunatetema kama kawaida.
kama kawaida. Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga kwa ujumla.
Neno la mwisho, mashabiki wa Yanga wasikate tamaa, tuendelee kuipa support timu yetu, timu yetu nzuri. Mwisho wa siku tutafurahi na kunyanyua kwa hapa mwisho wa ligi.
Asante. Hebu tuambie mambo unayonaje leo? Maana leo ndio leo na leo ndo na KMC.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa pumzi njema, tumelala salama, tumeamka salama, ndo mpaka sasa hivi ndo tumefika katika eneo hii au katika nyumba hii.
Uwanja wa nyumbani atoki mtu wa.
Ndio hapa afe refa, afe golikipa, bora afe hata na kocha, lakini KMC hatoki salama.
Kwa leo alama tatu hakika mnakwenda kuzikusanya.
Uhakika mimi nafikisha 54.
Shabiki mkubwa sana wa Mayele.
Ndio mimi ndio mama Fisto Mayele Kalala.
Vipi leo? Anatetema leo.
Hiyo hatupoi hiyo. Amini hivyo.
Lazima ateteme leo.
Lazima atetemeshe kidogo kidali aonyeshe kama anaweza.
Hivi tunaweza tukasema KMC anakufa ngapi leo?
Hatuwezi kumtabilia bado mapema, ila pointi 3 muhimu kuondoka nazo.
Mbona kama mashaka mashaka hivi, yani
Hapana. Pointi 3 nitaondoka nazo sana sana, nimemuua goli 1 au 2.
zinamtosha.
Zinamtosha.
Kikubwa pointi 3.
Ndio.
Bwana, tama kidogo, maana wenzenu wamesafiri, wanasema wao wanapanda ndege, ninyi kila siku mnazunguka na mabasi tu.
Mbona tutafanana? Kwenda kwani kwenda ni nini? Shida ni kwenda. Wewe waache waende, lakini watarudi Bongo. Wakirudi tutafanana wote, tutakuwa tunatembelea basi. Kwenda na ndege sio kitu kidogo. Hata mimi mwenyewe binafsi nina uwezo wa kupanda ndege, kwani 60,000 na kukata tiketi kwenda hata Tanga hapo, si unapanda tu. Shida ni kwenda. Wache waende.
Kwa hiyo shughuli yao itaisha mapema tu. Hizi zingine mbwembwe.
Wapi? Mimi hata kunumiza hata tumbo la sumu hata tumbo. Ingekuwa ni enzi zile za kuwekezwa, wanadanganywa na vijipesa kidogo, ingekuwa tumbo linanuma mwanangu hapa kwenye makundi. Hata akipita akafuzu makundi, bado kuna zile baba zao kubwa zile ambazo mechi 4 unakutana na goli 19, wanawajua wazee wa kukamua wapo.
Sawa. Bwana, naona hili tabasamu la kiushindi ushindi, ubingwa ubingwa fulani hili.
Leo Yaani leo tunashukuru kama kawaida, tuna tamasha kubwa sana. Yanga Afrika tumejazana kwa wingi, ushindi utapatikana kama kawaida.
Matumaini ya kupata ushindi yanatokana na nini hasa?
Matumaini ya kupata ushindi kulingana na timu yetu iko vizuri, tumehamasika, mashabiki wote tumekuja uwanjani. Mwenyezi Mungu anajalia ushindi utapatikana.
Wanasema mnataka kumsherehesha mama ambaye leo ndo siku yake muhimu sana, mnataka kunogeza nogeza kidogo pale.
Tunataka tunogeze nogeze ili ajue kwamba timu yake kwamba sisi tuko vizuri, aje uwanjani kwa wingi na mashabiki wengi waje uwanjani.
Hebu tupe tambo kidogo, tuone namna ambavyo kama kweli KMC leo hachomoki leo.
Kama kawaida, sio kutetemeka.
Kwa hiyo ni mwendo wa kutetema tu.
Mwendo wa kutetema.
Leo anatetema mara moja mara ngapi?
Atatetema kama mara tatu au mara nne.
Kwa mara ya kwanza tena. Au sio? Bwana, tupe neno moja kwa mashabiki wa Yanga. Tunajua mahasimu zenu watani wa jadi Simba wao wamepanda ndege na sasa wako kule, kesho wanacheza mechi ya kimataifa. Ninyi bado mnacheza hapa hapa. Muone kama da inakuwa inawapa nani fulani hivi kwa sababu wenzenu wanacheza kimataifa, ninyi kila siku hapa hapa tu.
Haitupi shida sana kutokana tunaandalia timu yetu iko vizuri na tunajiandaa mwakani, Mwenyezi Mungu akipenda inshallah na sisi tutapanda ndege. Ndege kitu cha kawaida.
Au sio? Pamoja sana bwana. Bwana, naona huu mtupio sio wa kawaida kawaida huu.
Yaani haya ni maandalizi kwa kuelekea kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ndio maana tumependeza kwa sababu moja kwa moja mpaka ubingwa.
Inaonekana msimu huu mnajiamini sana ninyi Yanga.
Tunajiamini kwa sababu tuna timu nzuri, tuna uongozi mzuri, tuna wafadhili ambao hela zipo, wanatoa hela, ndio maana tunaona tunajiamini, tumetoka mapema, tumeshafika kama hivi uwanjani. Tunajiamini.
GSM anawavimbisha
GSM yani wanatufanya tunazidi kuongezeka afya, tunaona kama tulivyo, yani tunazidi kunenepa.
Mnanenepa vizuri. Hakuna stress.
Timu inafanya vizuri kaka, hamna stress.
Wale wenzenu wanapanda ndege lakini kila siku.
Wanapanda ndege sawa, lakini sasa sisi tunabaki hapa tunaendelea kufanya vizuri. Yaani acha wapande ndege, wakija hapa tunakuja kwa kununta kama kawaida.
Wao wanasema bwana hii ya kwao bado, kwa sababu wataenda watarudi, mwisho wa siku wanakuja kuichukua tu. Ninyi hangaikeni, wao wanachukua.
Yaani wenyewe wasiishi yale maisha ya kukalili kwamba kwa sababu Yanga wao tunaongoza alafu tunafika kipindi fulani tuna drop, wao wanatupita, lakini sio Yanga ya msimu huu. Yanga ya msimu huu ni tofauti na Yanga ya kipindi cha nyuma. Yanga ya msimu huu tumejipanga, tuko vizuri kila idara.
Hebu tuambie mechi ya leo unaionaje dhidi ya KMC?
Mechi ya leo ni mechi ngumu, ila kwa sababu sisi Yanga tumezoea kushinda, kwa hiyo ni swala la kushinda. Yaani unatakiwa uulize kwamba Yanga anashinda idadi ngapi ya magoli, lakini swala la kushinda hilo ni la kawaida.
Kwamba ushindi lazima uwepo.
Yaani ushindi lazima, unatakiwa uulize kwamba Yanga imeshinda idadi ngapi ya magoli.
Leo ngapi?
Hilo ndio swali la kuuliza. Leo tunashinda 3-0.
3.
Tatu leo tunashinda. Kwa sababu walitupeleka kule wapi kule Njombe, sio wapi huko Songea kule tulienda tukawapiga 2-0.
Songea.
Sasa wametuleta kwa Mkapa hapo, nafikiri ngapi? Ni zaidi ya zile goli 2, na zaidi ya goli 2 ni maana ni 3. Yaani 3 na kuendelea.
Ng'ombe tunachukua.
Yaani leo tena Mayele anapewa ng'ombe. Yaani inabidi pale Jangwani tufungue zizi sasa. Kwa ajili ya wale ng'ombe anaopewa, tuanze kufuga ng'ombe ya.
Tuanze kufuga tu sasa. Bwana pamoja.
Pamoja mkuu.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Veronica Lunyali.
Safari hii imetokea wapi?
Nimetokea Tabata Barakuda.
Bwana tuambie leo unaionaje hii ngoma leo na KMC?
Hii ngoma ya leo kama kawaida tu. Tutacheka sana tu kama kawaida, huu mwaka wetu.
Mwaka leo pia naona mna sherehe za mwaka mmoja wa Rais Samia. Alafu pia wewe mwanamke miongoni mwa wanawake ambao leo unasherehekea kusherehekea kwa Rais Samia ambaye pia ni mwanamke mwenzako. Hebu tuambie Yanga leo, mechi ya leo inaweza ikawa ni sehemu ambayo tukatarajia kwamba kama ambavyo wanasema kwamba wanakwenda kusherehekea pamoja na mama. Inaweza ikawa kweli kwenye mechi ya leo.
Ni kweli tunaweza tukasherehekea pamoja na mama. Ndani ya mabao matatu tumewakosa sana mawili.
Nani anafunga leo?
Namtabiria Mayele kama kawaida, akikosa Mayele Mtibwa ataweka.
Bazongiza hayupo leo, wanasema hayupo.
Hayupo. Basi lakini Mayele lazima atatufurahisha wanayanga.
Lazima ateteme.
Yaani lazima tutatetema kama kawaida.
Hivi kwa nini kila siku Mayele? Mbona hapo wengi sana wakina Faisali?
Unajua wote ni wa kwetu. Lakini unajua kitu kina, wanasema mjini nyota au kila kitu kina nyota yake. Naona ni upepo wake wa kupendwa kwa muda huu, basi na wengine vile vile tunawapenda.
Bwana Simba wanatamba sana, wanasema kwamba hii ngoma wanakuja kuchukua. Hebu wewe unaambiaje?
Ni ndoto tu tena za mchana. Yaani huu mwaka ni wa kwetu, watake wasitake.
Lazima.
Yaani wakifuta tatu zikibakia 8 tunaongeza 3 tena kama kawaida.
Sawa. Asante sana.
Asante sana na nyinyi, kazi njema.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Janet Justin.
Umependeza. Hadi umenikosha mwenyewe, umenikonga nyewe.
Asante sana. Kawaida yangu kupendeza, kila siku napendeza.
Kutokea wapi?
Tokea Dar Sinza madukani.
Bwana, naona umekuja kusherehekea leo. Kupendeza huko maana yake ni kusherehekea.
Ni kusherehekea moja kwa moja.
Na shinda ngapi leo Yanga?
3-0 kama kawaida.
Kwa hiyo KMC wanakufa 3 leo.
Uliza swali. Lazima wafe 3-0.
3-0. Bwana, nani anafunga leo?
Leo atafunga Faisal goli moja. Mayele atafunga goli moja. Pia lingine na hapo katikati hapo. Kina Mbagala Mbagala vile hivi na wafikiria fikiria lile lingine. Lakini mawili na hakika atafunga Mayele moja, Faisal moja. Lile la tatu anaweza kurudia Mayele kidogo, mengine Mbagala pale, Amundo pale, yani tulie tulie.
Hivi mchezaji gani wa Yanga ambaye unampenda sana?
Nampenda Faisal Salum.
Naendana. Hivi ukitoa na Faisal unaweza kumwambia nini?
Faisal, namwambia nampenda sana. Napenda fani yako.
Hujaolewa pia, si unajua.
Sijaolewa.
Sema anakuoa uko tayari.
Hayo ni mengineyo, tunaweza tukaongea kila kitu makubaliano.
Sio unampenda?
Nampenda. Kila kitu makubaliano, tunaweza tukaongea.
Mwisho siku Simba wao wanacheza kesho na wao wanatamba kwamba wao wataenda watacheza kimataifa, ninyi mko hapa hapa, alafu pia watakuja watachukua ubingwa. Hili ni kweli kweli?
Ubingwa hapa hawezi. Labda tuongee wafuzu hiyo robo finali, kuingia robo finali sawa, lakini kila kitu mipango. Kwenye michezo kuna vitu vitatu: kushinda, kudraw, kushindwa. Kwa hiyo tuwaombee kwa sababu wanatuwakilisha, lakini kwa hapa kuchukua ubingwa mwaka huu haiwezekani. Lakini kwa kesho tuombee ishara, ishara, tuone mechi yao ishara. Lakini kwa mwaka huu ni never never forever yani.
Asante. Asante bwana, kila heri, nenda kasherehekee.
Asante, 3-0 lazima.
Boss kwema.
Bomba kabisa.
Bwana, tuambie leo mechi unaionaje, namna ambavyo inaweza ikawa?
Sorry?
Mechi unaionaje leo?
Mechi iko sawa tu, mechi kama mechi nyingine tu. Muhimu pointi tatu tu basi.
Mnashinda ngapi leo?
Akusema kushinda ngapi wewe utakuwa mimi mganga kienyeji, mimi sio mganga kienyeji. Isipokuwa sisi tunahitaji point tatu tu.
Wao wanahitaji 3 tu.
Sisi tunahitaji point tatu tu.
Hata kama goli moja si nini?
Iwe moja, iwe mbili, iwe tatu, iwe ngapi, sisi tunahitaji point tatu. Point tatu ndio muhimu. Mimi hapa najua Yanga ina point 40 na ngapi, lakini sijui ina magoli mangapi.
Nani ana Wazee wanatamba sana upande wa pili kwamba watachukua hii ndo msimu.
Wacha ongee bwana. Ongea, si kila mtu anaongea anavyojisikia tu bwana. Huwezi kumzuia mtu kuongea. Mimi wala sijui mwenzetu nani kwanza. Bali sisi tuna mwenzetu.
Si Simba?
Ah, mimi sio mwenzetu Simba bwana.
Si wenzenu?
Wenzetu sio Simba, sisi sio Simba wenzetu.
Akina nani wenzenu?
Wenzetu sisi Yanga Afrika tu, Princess na Yanga B na Yanga ndio wenzetu. Hao wengine sio wenzetu.
Kwa watulie.
Hao wengine sisi tunacheza nao tu basi.
Wakae watulie.
Yeah, of course. Sisi tunahitaji point tatu tu. Kwa hiyo wao wanakuja leo, kwa leo tunacheza na nani tena?
KMC.
Goli tatu, point tatu, point tatu.
3.
Na mwingine anakuja point tatu.
Azam.
Point tatu. Yaani sisi tunahitaji point tatu tu. Kama tulivyoanza. Basi hatuna kingine.
Kila heri.
Wewe pia.